Damu ya kijiji. Hey! Damu ya kijiji, damu ya kijiji.
Ni kwa nini unaniingilia kwenye mawindo yangu?
Msitu sio wako Lulu.
Ulikuwa na upande wako wa kuwinda, kwa nini uje huku?
Amri imetolewa, kila mtu ana uhuru wa kuwinda popote pale.
Ah! Unaharibu mazingira yangu ya mawindo. Ondoka!
Na kama siondoki, utanifanya nini?
Nitakufanya kitu ambacho hujawahi tegemea.
Usinitishe, nguvu ninayo pia.
Sasa baba Vaito, mimi ningeomba uende baba. Maana hawa watu kama Ngashere watajua kama wewe ulikwepo hapa, ina maana mimi sasa, na kama unavyojua Malikia anaweza akanifukuza mimi kwenye hiki kijiji. Eh? Mimi ningeomba uende baba, kama kuna msaada mwingine mimi nitakuja nikusaidia hata kwenye umeenda huko baba. Sawa? Na mimi hapa kama unavyoelewa naishi bachelor. Eh? Sasa Ngashere wakifika wakinitoa hata kizazi, ndafanyeje mimi? Nalamba sana na wamwenyu. Nalamba baba. Uvala Ngashere, kama itakuwa kuna msaada mwingine nitakufuata mimi nije nikusaidie huko baba. Sawa Vaito? Ningeomba uende baba.
Sawa. Mimi nimekuelewa. Lakini Sikabida.
Ndio.
Mimi hapa nilipo sielewi ni kosa gani nimefanya. Huwezi amini. Watu wote wameamka asubuhi wananiandama mimi. Eti wameota ndoto kuwa mimi nimemuua chifu. Na huwezi amini baba yangu chifu hayupo pamoja na wazee wote. Inasemekana mimi nimewatupia kwenye mto wa laana. Lakini kila nikijieleza hawanielewi.
Kwa hiyo nataka useme kwamba wewe hujui ulichokifanya.
Sio hivyo Sikabida, wewe nielewe. Hebu wewe fikiria kwamba hadi mdogo wangu mimi haniamini, na kule kwenye utawala wangu huwezi amini mimi ndo nilikuwa nafuata kwenye kiti cha chifu. Lakini wamefanya juu chini ili mimi nionekane mimi mhalifu. Kwa hiyo hapa nilipo nafukuziwa.
Vaito, nasikia. Naomba uende baba kwanza, alafu mambo mengine Vaito tutazungumza, sawa? Uende ili uweze kuninusuru mimi na wewe pia. Tena changamka baba. Ngashere wakija hapa naweza wakanitoa hadi kizazi hawa, maana huyu chifu, huyu malikia wanga hana huruma kabisa.
Nakimbia kama mwenda wazimu.
Hapana, hatukuwa tunakukimbiza wewe.
Tulikuwa tunamuinda mnyama.
Mnyama?
Ndiyo, na kama uko peke yako hapa, upo kwenye hatari kubwa sana kuliko unavyofikiria.
Msitu huu si wa kawaida. Watu wengi waliokuja bila maandalizi hawakurudi.
Nimepotea kabisa. Je, naweza kuongozana na nyie?
Tukimchukua, tutachukua majukumu.
Sawa. Utaenda na sisi kwa masharti.
Sawa. Nipo tayari.
Utasikiliza kila tutakachokuambia. Hakuna kujitenga, pia hakuna kufanya maamuzi ya peke yako. Sijui tumeelewana?
Na ukiona tunakwambia kimbia, usiulize maswali.
Sawa, nashukuru sana.
Nani? Mwe jamani, we ni nani? Ayo, ayo. Ewa baba, mnasema?
Tunajua akitoka kwenye utawala wetu ni lazima aje kwenye utawala huu hapa. Na akifika kwenye utawala huu ni lazima afikie pako hapa. Tunamtaka Vaito afike hapa. Umtoe ndani ulikomficha huko.
Vaito?
Najua yuko hapa umemficha.
Vaito ni nani? Mbona mimi simfahamu huyo mnayesema Vaito baba? Eh? Vaito ni nani? Eti baba.
Vaito ni mtoto wa chifu kutoka kijiji cha pili. Na siku zote anapokuja kutoka katika kijiji chetu lazima afikie kwako, kwa maana wewe ndio rafiki yake mkubwa. Na tumekuja hapa bila kukosea, kwa maana tunajua yupo ndani huko.
Lelo wa baba, ngojeni mimi niwaambie jambo moja. Tena mimi ninachowaambia ni ukweli mtupu kutoka mbinguni. Baba. Huyo mnayesema nani Vaito huyo, mnasema mtoto wa chifu. Sasa huyo si ni prince? Mimi katika kuishi kwangu hapa duniani sijawahi kuwa mimi na rafiki prince. Eh? Prince si ni mtoto wa mfalme huyo?
Tunajua ni lazima amefichwa hapa. Kama yupo ndani humu, naomba atoe nje hapa.
Lelo wa baba, kama nyinyi hamuniamini mimi, basi muingie nyinyi muangalie. Maana nyinyi si hamuniamini, eti baba. Muangalie nyinyi wenyewe, labda mtafikiri mimi nawadanganya. Mwewe jamani, bora mambo mengine haya Vaito atakuja kunichomesha mimi. Haya, wangemkuta humu ndani mimi si ndio wangeninyofoa kizazi hao.
Tena yule mwingine ndio amechora tatu kwenye macho. Nakana mkali. Mwaiwezi njango si mwayongo. Mwaiwezi njango si mwayongo. Yeah. Inyumba zyake njusa yinjile. We bakona chavajenda ni mbwetie. Mwaiwezi njango esi mwayongo. Mwaiwezi njango esi mwayongo. Iwe.
Samahani, kabla hatujaendelea na safari, tunataka kujua zaidi kuhusu wewe. Hivi unaitwa nani?
Naitwa Nevis.
Sawa Nevis, lakini ulivyokuwa unakimbia kulikuwa na nini?
Kuna matatizo makubwa yametokea katika utawala wetu. Chifu wetu amepotea.
Amepotea au kuna zaidi hapo?
Watu wanasema mtoto wake mkubwa aitwaye Vaito ndiye aliyemuua chifu. Na sio hivyo tu, hata wazee wote pia wametupwa katika mto wa laana.
Hiyo ni nzito sana.
Bado siamini. Inaonekana kama ndoto mbaya, kwa sababu muda wote nasikia sauti ya babu yangu.
Sauti ya babu yako?
Njoo niokoe. Nelfisi.
Mnasikia?
Hapana.
Njoo niokoe.
Harakisheni! Huyu ndiye aliyemuua chifu. Ndio mkuu.
Kuda deki marehemu, yaani Inawezekanaje watu wote wakaamini kwamba mimi ndio niliyemuua chifu? Na inawezekanaje wakaoteshwa ndoto moja? Hapa lazima kuna mchezo, kuna mchezo unaendelea, kuna mtu anataka kutugombanisha. Sasa nikiwa kama Vaito Ika Shaka, lazima nitafute ukweli, na huyu ambaye anasababisha haya atalipia. Yaani lazima ni mlambe.
Naona katoweka, yaani hatumuoni tena.
Haya ni maagizo kutoka kwa mtoto wa chifu Manizo Ngupa Shaka. Tumkamate akiwa hai. Tukishindwa vichwa vyetu vitakatwa katwa.
Hatuwezi kumwacha. Mababu zetu wametupwa kwenye mto wa laana. Hawezi akakimbia, lazima alipie.
Sawa, tumieni mbinu zenu zote. Mkimuona mumpige mpaka nusu kufa. Sawa mkuu.